Kuna tetesi tetesi ambayo nimesikia mahali Kuna viongozi ambao wako ndani ya kaunti ya Taita Taveta na hawa viongozi wanataka kugombania useneta.
Ndio.
Namalizia uchunguzi wangu kabisa. Sasa hawa viongozi kama watatu wanne wote wako upande wa UDA. Sasa najiuliza, na ni viongozi tajika, ni viongozi wakubwa kabisa. Najiuliza sasa, ikifika mwaka 2027 nani ataweza kupewa ile tiketi ya UDA kurun for senator? Sijui kama huu udaku umeuona mahali ama umeusikia.
Ni haki ya kila mmoja kupigania kiti. Ndio maana inaitwa demokrasia. Lakini katika haya yote bado siasa haijafika mahali ambako tunasema mtu atang'ang'ania chama. Wengine wanaenda huko kwa ajili ya kutongozwa. Anataka asimame alafu atongozwe, aambiwe arudi chini, tutakuangalia mambo yako, akatiwe chake, atulie. Na wako na hiyo historia ya kukatiwa chao wanatulia.
alafu Anatulia.
Sasa sijui kama UDA pia kivyake kama itasimamisha, ukifuatilia huu vile huu mtindo umeenda wa sasa wa uchaguzi mdogo wa tarehe 27 inaonyesha kwamba UDA mahali wameshikana na ODM wamechagua kama vile Magarini constituency kule chini Malindi, Magarini constituency UDA wamesema hatutachagua mtu wetu kusimama against Kombe, wacha UDA na ODM waingie kama one entity, kama coalition government. Sasa inawezekana hii ndoa ikiwa hiyo wakiingia kwenye ule konokono mkubwa, basi inaweza kuwa wawe na candidate moja, ODM na UDA wawe katika waingize, waseme kwamba wanafanya internal elections au zile zinaitwa nomination ya watafute yule mwenye umaarufu zaidi ili asimame dhidi ya United Opposition.
Safi kabisa.
Hivyo ndio ninavyoona. Kwa hivyo bado hatujajua manake hii bado iko katika limbo. Hatujajua vile inavyoelekea.
Okay, kwa hivyo tusubirie tuweze kujua mambo yatakuja kukaa vipi.
Tutajua mbivu na mbichi itakapofika hapa mwaka 2026. Manake kuna wengine ambao wako makazini, wengine ni maambassador, wengine ni madirekta katika serikali, hawataki kujitokeza hivi sasa, lakini bila shaka watakuja kuwania wakati utakapofika. Ndio.